Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa nyota wanne hawa wapo wawili ambao tayari wamehusishwa moja kwa moja, kwa maana ya tayari klabu imeshaonesha nia, lakini wawili bado haijathibitika kama klabu imeshaonesha nia, ingawaje baadhi ya vyanzo vinaeleza kwamba nyota hao wanahitajika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Sasa tunakwenda kuangalia hawa nyota ni akina nani, na tukipata taarifa za kuthibitishwa kwao kwa maana ya urasmi kwa hao nyota ambao wamesalia, basi tutarudi tena katika platform hii hii kwa ajili ya kujuzana. Na si vyema kuongea tetesi ambayo haina uhakika wa 100%, inabidi iguswe kwanza, ndio tunarudi hapa kuja kujadili hao nyota ambao wanahusishwa na miamba hii ya Tanzania. Lakini kwa leo tunakwenda kuangalia wekundu wa Msimbazi Simba, nyota wanne ambao wanahusishwa nao. Nyota kwanza ambao tunamwangalia ni Karim Kimvuidi. Karim Kimvuidi, hii sio taarifa ngeni sana katika masikio na macho ya Watanzania wengi. Ni nyota ambaye amewahi kuhusishwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi na haikuwa kwa bahati mbaya, ndani yake kuna ukweli wa Karim Kimvuidi na Simba Sports. Sasa deal hii iko vipi? Hii ni deal rasmi kwa maana ya Simba wamekwenda kugonga hodi kwenye miamba ya kwenye kikosi cha Orlando Pirates Afrika Kusini, na haikuanza leo. Hii deal ilianza tangu dirisha kubwa la msimu uliopita. Ikumbukwe kwamba Karim Kimvuidi ni nyota raia wa DRC na alikuwa kwenye kikosi cha DC Motema Pembe DCMP cha pale pale kwao DRC. Baada ya kutoka hapa akanunuliwa na klabu ya Maritzburg United, Maritzburg ambayo kwa sasa inaitwa Durban City, imebadilishwa jina baada ya kushuka daraja. Sasa Karim Kimvuidi alikuwa kwenye kikosi hichi ambacho kimeshuka daraja msimu mwaka 2022-23. Baada ya kushuka daraja kwenye kikosi hiki Karim Kimvuidi alipata timu ambayo ni Orlando Pirates. Orlando walimnunua Karim Kimvuidi, na ikumbukwe wakati huu Maritzburg United ilikuwa ikinolewa na kocha wa sasa wa Simba Fadlu Davids, ambaye na yeye baada ya kushuka daraja tu akatimua zake na kwenda kujiunga na kikosi cha Raja Casablanca kama kocha msaidizi. Karim Kimvuidi alinunuliwa na kikosi cha Orlando Pirates, na ndiyo klabu ambayo anacheza mpaka wakati huu. Sasa baada ya kufika Orlando, nafasi yake imekuwa ngumu kwenye kikosi cha kwanza cha miamba hii Buccaneers kutoka Soweto, Afrika Kusini. Kilichofuata sasa, klabu ya Simba walikwenda kubisha hodi akiwa na msimu mmoja tu ndani ya miamba hii, wakaenda kubisha hodi na kuhitaji huduma yake. Sasa hodi ambayo alienda kuibisha ilitokana na Fadlu Davids. Ikumbukwe Simba walishafanya mazungumzo na Fadlu kwamba atakuja kuwa head coach huku kwa maana ya msimu utakapoanza, lakini miongoni mwa majina ambayo alipendekeza ilikuwa ni Karim Kimvuidi. Sasa Karim Kimvuidi ana contract ndefu na Orlando Pirates. Wanampataje? Walienda ku ask for loan, wamchukue kwa mkopo. Wameshawahi kufanya business ya aina hiyo kwa Jean Baleke ambaye walimtoa DRC kwenye kikosi cha TP Mazembe, na wakataka kurudia tena kwa Karim Kimvuidi kumchukua on loan. Orlando Pirates hawakuwa tayari kumwacha Karim Kimvuidi kwa mkopo, walisema wekeni dola 600,000, wekeni dola 600,000 ili muweze kumpata Karim Kimvuidi, jambo ambalo lilikuwa ngumu kwa wekundu wa Msimbazi. Jua dola 600,000 sawa sawa na Tanzania shillings zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa Simba kutoa hii fedha ili kumpata, na ni kiongozi ambaye anatajwa kwamba ni mtoto wa mmiliki wa kikosi cha Orlando Pirates ndiye ambaye alitaja hii fedha Simba watoe ili wapewe Karim Kimvuidi mazima, yani waligoma kumtoa kwa mkopo. Sasa msimu huu kuelekea msimu mpya wamekwenda kuattempt tena kwa maana ya kumuhitaji Karim Kimvuidi. Sasa ni taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba huyu bwana afurahii maisha kwenye kikosi hiko cha Orlando Pirates, hivyo kama atapata deal sehemu nyingine, basi yuko tayari kuangalia mazingira rafiki ya yeye kuondoka kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Hivyo basi Simba wanazungumzwa kwamba wana mpango wa kwenda kwenye kikosi cha Orlando Pirates Kwenda kuchukua tena kwenda kuangalia uwezekano wa kumchukua Karim Kimvuidi, dili ambayo ilikuwa inaonekana tayari imeshaferi kwa wakati huo. So Karim Kimvuidi ni mchezaji mzuri of course, na tumemuona wale ambao wanafuatilia ligi ya Afrika Kusini, amekuwa akipata nafasi mara chache sana, na anapopata nafasi huwa anaonyesha kuna kitu, isipokuwa wale ambao wanacheza katika nafasi yake kuweza kuwatoa imekuwa changamoto mpaka kwa wakati huu. Kwa hiyo huyu ndo mchezaji wa kwanza tumemwangalia kwa wekundu wa Msimbazi. Huenda Karim Kimvuidi msimu ujao akaungana na kocha wake wa zamani Fadlu Davids katika kikosi cha Simba. Tunasubiri kuona deal. Watu wengi walikuwa wameisikia, lakini kufahamu katika mazingira haya, pengine ndo leo tumepata maarifa haya ya kujua kwamba huu mchakato mzima ulikuwa vipi. Nyota wa pili ambaye anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba ni Hussein Badamasi. Badamasi. Huyu ni kiungo box to box, anacheza box zote mbili, box ya kulinda yupo, box ya kushambulia yupo. Huyu anacheza kwenye kikosi cha TP Mazembe ya DRC. Ukiangalia Mazembe wanavyocheza, ukiachana na mafullback wao watatu kwa wanne, kwa Magloire Ntambwe labda Maduzone kama atacheza hapo, Keita kama atacheza kulia, kushoto kama atacheza Ernest Luzolo Sita, hapa atacheza Boaz Ngalamulume Bato, na hapa anacheza Hussein Badamasi Mwamba huyo hapa. Huku juu na watu wengine wakina Oscar Kabwiti Patient Mwamba au Gloria Mujaya atacheza hapo, Marcel Ngimbi atacheza hapo, na mshambuliaji wa mwisho Abubakar Hainikoe au ni mwingine ambaye anaweza kucheza. Sasa huyu anacheza katika boksi hii hapa, ana uwezo wa kupanda, ana uwezo wa kushuka. Sasa mchezaji huyu anamaliza mkataba wake na kikosi cha TP Mazembe. Ikumbukwe kwamba Mazembe alimsaini huyu misimu miwili iliyopita baada ya performance nzuri aliyoonyesha akiwa na kikosi cha Menas. Menas ni nini? Ni timu ya taifa ya Niger katika fainali za CHAN iliyofanyika Algeria 2023. Hivyo performance nzuri ambayo aliionyesha Hussein Badamasi ndio TP Mazembe wakamsajili kwa contract ya miaka miwili. Baada ya kuingia pale, performance nzuri kabisa ameionyesha huyu katika mechi za Yanga msimu huu. Katika mechi zile alicheza moja tu, alicheza ile ya DRC mechi ya kwanza, na alicheza wastani wa dakika 18 mpaka 20 hivi, akapata injury akatoka nje, hivyo Dar es Salaam hakuja tena, ila sasa hivi yuko fiti na anacheza kule. Kwa hiyo anamaliza mkataba wake na ni miongoni mwa nyota tegemeo kwenye kikosi cha TP Mazembe. Hivyo basi anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni kiungo wa shoka kwelikweli, na huyu ndo anamweka nje Soze Zemanga. Sasa just imagine, watu wengi wa Tanzania tunamfahamu Zemanga Soze na ubora wake, lakini anakaa benchi